Hii ni Wajawema Online TV. Hapa ni elimu tu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu al-atammani al-akmalan ala khayri khalqillahi ajma'in. Nabiyyina wa habibina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin, amma ba'd. Tunaendelea na darasa letu la kitabu Tauhid, na wiki iliyopita tulichukua mlango unaosema babu ma jaa anna sababa kufri bani adama wa tarkihim dinahum huwa alghuluw fi salihin, huwa alghuluw fi salihin. Babu ma jaa anna sababa kufri bani adama wa tarkihim dinahum huwa alghuluw fi salihin. Mlango uliokuja kubainisha kuwa sababu iliyopelekea wanadamu kukufuru na kuacha dini yao, ina maana kwamba walikuwa ni Waislamu kabla ya hapo, walikuwa ni Waislamu tena wanampwekesha Allah Subhanahu wa Ta'ala, wakaja wakaacha huo Uislamu wakaenda kwenye ukafiri. Sababu iliyowatoa ni nini? Alghuluw fi salihin, alghuluw fi salihin, kuwatukuza, utukuzaji uliopitiliza watu wema, kuwatukuza watu wema, utukuzaji uliopitiliza. Hii ikawa ndio sababu ya kuwafanya hawa watu waache dini, wakayaacha yale ambayo mitume na manabii wamewafundisha, wakafata mambo ya babu zao na mila zao na matamanio yao na ujinga wao. Hivi vikawapelekea wao kuacha dini yao. Sasa kama mnakumbuka wiki iliyopita katika masail ya huu mlango tuliona kwamba huu mlango huu unafungamana na mlango unaofuatia, kisha baada ya hapo mlango mwingine. Kwa hiyo kuwasifu watu wema, kuwatukuza watu wema ni njia inayompelekea mtu kwenda kwenye shirki, na shirki ni ukafiri. Kwa hiyo anakuwa si Muislamu. Miongoni mwa sura za kuwatukuza watu wema, yaani waliokufa, ni kwenda kuswali katika makaburi yao, kuswali pale au kukafanyika ibada katika kaburi lake, na wengine wakafikia kujenga kabisa misikiti juu ya kaburi, au kaburi likaingizwa ndani ya msikiti wa Waislamu, maana wanamtukuza yule aliyekufa. Kwa hii hichi kitendo ni aina miongoni mwa aina za kuwatukuza watu, na hichi kitendo ni kibaya sana, na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekikemea tena kwa makemeo makali sana, kama ambavyo tutakavyoona leo hii, na ndiyo mlango wetu wa siku ya leo.
ambao unasema babu ma jaa min at-taghlidhi, mlango uliokuja kubainisha uzito, makemeo mazito, fi man abada Allah, kwa yule ambaye atamwabudia Allah ibada yoyote, anamwabudia Allah, sio kama anamwabudia wakaburini, anamwabudia Allah, lakini anamwabudia wapi? Inda qabri rajulin salih, anamwabudia Allah kwenye kaburi la mtu mwema, anamwabudia Allah kwenye kaburi la mtu mwema, kama wanavyofanya baadhi ya watu katika masufi, misikiti yao wanaingiza mashehe zao, wanawazika katika makaburi. Sasa hapa kuna makemeo mazito sana kwa atakayefanya hivyo, mazito tena sana. Na Mtume akawaita hawa watu ni shirarul khalq, ni viumbe waovu kuliko wote. Sifa yao ya kwanza kutokana na hichi kitendo cha kufanya ibada katika kaburi la mtu mwema. Ibada anamwelekezea Allah, lakini anaifanya kwenye kaburi. Yaani anayefanya hivyo huyu ni muovu kuliko watu wote waovu, shirarul khalq. Lakini pia Mtume akamwombea laana mtu huyu, ni huyu mtu kalaaniwa. Sasa ikiwa hii ni hali ya yule ambaye anamwabudia Allah kwenye kaburi la mtu mwema, fakaifa idha abadahu, vipi itakuwa hali kwa yule atakayemwabudia kabisa wa kaburini? Hii hali ya kulaaniwa na kuitwa mwovu wa viumbe ni kwa yule aliyemwabudia Allah kwenye kaburi la mtu mwema. Kama hii ndiyo hali yake, itakuwaje hali kwa yule ambaye yeye anamwabudia kabisa? Mlango huu mlango umekuja kubainisha anna ibadata Allahi inda alqabri, kwamba kumwabudia Allah katika kaburi wasilatun ila shirki, ni njia inayopelekea kufanya shirki, kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Ashirk almunafi litauhid, shirki ambayo inapingana na tauhidi. Kwa hiyo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekuja kuziba mianya yote, kuzuia mianya yote ambayo itakuwa ni sababu ya kuwaingiza watu katika shirki. Miongoni mwa vitendo vinavyowapeleka watu kwenye shirki ni kuwatukuza watu wema kwa kuswali katika makaburi yao au kufanya ibada yoyote ile katika kaburi la mtu mwema. Imekuja hadithi fi sahih an Aisha radhiyallahu anha anna Umma Salamata, ya kwamba Ummu Salama ambaye Ummu Salama ni mke wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dhakarat li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ummu Salama radhiyallahu anha alimtajia Mtume, na haya aliyokuwa akiyataja aliyataja kipindi ambacho Mtume anaumwa. Tena maradhi yenyewe aliyokuwa anaumwa ilikuwa ni maradhi ya umauti, maradhul maut, maradhi ya umauti. Kipindi hichi ndicho ambacho Ummu Salama alitaja haya. Alitaja nini? Alitaja akamtajia Mtume kanisatan raatha, alimtajia kanisa ambalo huyu Ummu Salama aliliona. Anayesimulia hapa ni Bi Aisha, anasimulia kile ambacho amekifanya Ummu Salama, kwamba alimtajia Mtume kanisa ambalo yeye Bi Ummu Salama aliliona.
Aliliona wapi? Aliliona bi ardhi al-Habasha, katika ardhi ya Habasha. Na ardhi ya Habasha ni kwa manaswara wa Kristo, na wao nyumba yao ya ibada ni kanisa. Wama fiha min as-suwar, pia katika kanisa hilo aliona ndani yake kuna masanamu. Kama mnavyojua kanisani kuna masanamu, si ndivyo? Mule kuna wamemweka Yesu, wakamweka Maria, wengine wanaojua wao. Kwa hiyo yeye aliyaona hayo kwenye kanisa la Manaswara, akamtajia Mtume hayo aliyoyaona. Faqala, akasema Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, ulaika, hao wanaofanya hivyo, yani Manaswara, idha mata fihim ar-rajulu salih, yani katika desturi yao anapokufa kwa wao mtu mwema, au al-abdu salih, au mja mwema, yani ima Mtume kasema rajulun salih au kasema abdun salih, yani shakku rawi, maana mpokezi ana mashaka kati ya maneno mawili, ima Mtume alisema mtu mwema au alisema mja mwema. Kwa hiyo vyovyote vile itakavyokuwa, ni mtu mwema kafa kwa wao au mja mwema amekufa kwa wao, hawa manaswara wanachokifanya, banau ala qabrihi masjidan, basi huwa wanafanya kaburi lake lile wanalijengea msikiti. Ukijenga msikiti maana yake nini? Watu waje wafanye ibada, sio maana yake. Msikiti ni sehemu ambayo imeandaliwa kwa ajili ya ibada. Kwa hiyo wao wanalijengea lile kaburi msikiti. Wasawwaru fihi tilka suwara, wakishalijengea msikiti katika desturi yao, yule aliyomo ndani ya kaburi wanamtengenezea sanamu. Maana yake haitoshi tu kuona kaburi, basi tumuone na mwenyewe aliyoko ndani kwamba anafanana hivi. Kwa hiyo wanamchongea lisanamu lake pale. Mtume akawapa sifa mbaya watu hawa, akasema ulaika shirarul khalqi inda Allah, hawa watu ni waovu wa viumbe mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hiyo ndio sifa aliyopewa. Wameitwa ni akina nani? Shirarul khalqi, ni waovu wa viumbe wote. Yani kama unajua kuna waovu, basi hawa ndio namba moja. Kwa hiyo kila ambaye anafanya kitendo kama hichi akamjengea mtu mwema kaburi, basi yeye anaingia katika hukumu hii ambayo wameingia manaswara, kwamba yeye ni muovu wa viumbe. Baada ya hapo kuna maelezo ambayo yameletwa na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ambayo ameyataja hapa katika kitabu Musannif rahimahullahu ta'ala. Anasema fahaulai, hawa watu hawa manaswara, jama'u baina alfitnatayn, wamekusanya baina ya fitna mbili. Fitnatil quburi, fitna ya kwanza ni fitna ya kaburi, kulijengea msikiti, yani hiyo fitna kulitukuza kwa kulijengea msikiti, na fitna maana yake ni mtihani. Wa fitnati tamathil, na fitna nyingine walionayo ni ya kuwachongea masanamu. Kwa hiyo hawa wamekusanya vitu viwili hawa watu. Walahuma anha, na kutoka pia kwa Bukhari na Muslim, anha, kutoka kwa Bi Aisha qalat, amesema lamma nuzila bi rasulillah, lamma nuzila bi rasulillah, pindi alipoteremka malakul mauti na malaika wengine wakamteremkia mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam juu yake kwa lengo la kuchukua roho ya Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi.
Kutokana na uzito wa namna roho ile ikitoka katika mwili wa Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, kutokana na uzito ule aliokuwa akiupata Mtume, tafiqa yatrahu khamisatan lahu ala wajhihi, Mtume alianza kujitupia kitambaa au shuka ambalo lina mistari, alkhamisa, akajitupia wapi? Ala wajhi, katika uso wake. Fa idha ightamma biha, pindi inapokuwa ile roho imezuilika na kutoka, kashafaha, anaondosha lile shuka, anaondosha lile shuka, kutokamana na ule uzito alikuwa Mtume akiupata wa kutoka na roho. Ndivyo maana ikampelekea kufanya hivyo. Faqala wa huwa kadhalik, Mtume akasema akiwa katika hiyo hali nzito ya kutokwa na roho, yani hakutosheka na yale ambayo alikuwa ameshayasema kabla ya kufikiwa na hali hii, akaona pia maadamu uwezekano wa kusema upo, basi na atasema, kutokamana na hili jambo ni jambo baya, ni jambo ambalo linaangamiza, bali limekwisha angamiza watu wengi katika viumbe. Akasema Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam ziwe juu yake, la'natullahi ala alyahudi wan nasara, awalaani Allah mayahudi na manasara, ittakhadhu qubura anbiyaihim masajida, wameyafanya makaburi ya manabii wao kuwa ni misikiti. Hapa tunaona laana hiyo. Mwanzoni tumeona kwamba Mtume kawaita nani? Shirarul khalq. Sasa hivi wamepewa nini? Laana. Na sababu ni ipi? Kuyafanya makaburi ya watu wao wema kuwa ni nini? Ni misikiti. Kwa hiyo ni sababu ya kupata laana, ni sababu ya kupata ya kuwa waovu wa viumbe. Bi Aisha radhiallahu anha anaendelea anasema, yuhadhiru ma sana'u, Mtume swala na salamu juu yake anatahadharisha umma wake kutokamana na walioyafanya Mayahudi na Manaswara, kwamba wao wasije wakafanya kama wao, ikawa ni sababu ya wao pia kupata laana. Wao pia umma huu, umma wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wasije wakafanya kama walivyofanya Mayahudi na Manaswara, kuyajengea makaburi ya manabii wao misikiti. Walaula dhalik, na kama isingekuwa tahadhari hiyo, na kama isingekuwa tahadhari hiyo ya kuhofia kujengewa kaburi la Mtume msikiti, ubriza qabruhu, basi kaburi lake lingejengwa wazi kama makaburi mengine, lingewekwa sehemu za kawaida za wazi, kwenye viwanja vya wazi, lisingefichwa, lisingewekwa ndani kama ilivyofanywa. Ghaira annahu khushiya an yutakhadha masjida, tofauti tu ni kwamba iliyopelekea mpaka Mtume salawatullahi wasalamu alayhi azikwe ndani mwake ni kuhofia wasije kaburi lake wakafanyaje, wakalijengea msikiti. Na sio maswahaba kama ndo wangefanya hivyo, kama tutakapokuja kuona, bali ni watu ambao wangekuja baada yao wangefanya hivyo. Akhrajahu, kule tumeona wala huma, hapa kuna akhrajahu, na wala huma na akhrajahu yote maana yake moja, kwamba hadithi ambayo imepokelewa na Bukhari na Muslim. Wali Muslim, na katika hadithi nyingine itokayo kwa Muslim, an Jundubi ibn Abdullah radhiyallahu anhu qala Sami'tu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qabla an yamuta bi khamsin wa huwa yaqulu. An Jundub ibn Abdullah radhiyallahu anhu amesema, sami'tu an-nabiy, nimemsikia nabii swala na salamu za juu yake za Allah, qabla an yamuta bi khamsin, nimemsikia kabla hajafa kwa tano. Tano nini? Siku tano. Kuma ima ni siku tano, na kumesemekana kwamba ni miaka mitano. Kwa hiyo ima ni siku au miaka. Wa huwa yaqulu, na yeye nimemsikia mtume akisema, inni abra'u ila Allahi, hakika mimi ninakatalia kwa Allah. Mtume anakatalia kwa Allah, anakatalia nini? Ay yakuna li minkum khalilun, kuwa mimi ninaye katika nyie kipenzi wa ndani. Kwa hiyo anakatalia kwa Allah, maana yeye kipenzi wake ni Allah peke yake, wa ndani, kipenzi wa ndani, yaani ni zaidi ya mahaba ambayo ya kawaida tunayopendana sisi baina yetu. Haya ni mapenzi yale ya juu zaidi. Kwa mtume anakataa mapenzi hayo, hana hayo kwa yoyote isipokuwa kwa Allah peke yake. Fa inna Allaha qad ittakhadhani khalilan, hakika Allah tayari mimi ameshanifanya kuwa ni kipenzi wake wa ndani. Kwa hiyo mimi moyo wangu umejaa mapenzi yake, hakuna nafasi tena ya kuingiza kitu kingine. Kwa hiyo mimi ninakimbilia kwake katika hilo, ninajikatalia kwake katika hilo. Sina nafasi katika moyo wangu wa kumweka kipenzi wa ndani mwingine zaidi yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani yeye amenifanya mimi kuwa ni khalil, kama ittakhadha Ibrahima khalila, kama alivyomfanya Ibrahim alayhi salam kuwa nani? Khalil, kipenzi wake wa ndani. Walau kuntu muttakhidhan min ummati khalilan, na lau kama mimi ningekuwa ni mwenye kujifanyia kipenzi wa ndani katika umma wangu, kama ningefanya hivyo, latakhadhtu Aba Bakari khalilan, basi ningemfanya wa kupata nafasi hiyo, ambaye angepata nafasi hiyo kwangu mimi angekuwa ni Aba Bakar, Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu anhu. Kwa hiyo hapa tunaona nafasi ya Abu Bakar katika umma huu, na haya ni mapenzi tofauti na mapenzi ya kawaida. Kama mtume angeyaweka kwa yoyote, basi angeyaweka kwa nani? Kwa Abu Bakar as-Siddiq. Haina maana kwamba hampendi, anampenda, lakini mapenzi anampenda mapenzi mengine, kwa sababu ameshasema kwamba anampenda Aisha. Mtume amesema katika hadithi kwamba anampenda Aisha na anampenda baba yake, hilo Aisha alisema. Kwa hii inaashiria kwamba haya mapenzi ambayo anayakataa ni mapenzi zaidi ya haya mapenzi ya kawaida. Sasa haya mapenzi ambayo sio ya kawaida, kama angefanya mtu awe nayo mapenzi haya kwake yeye, basi angemfanya nani? Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu anhu. Ala, tambua, wa inna man kana qablakum, hakika waliokuwepo, tambueni, hakika waliokuwepo kabla yenu, yani hao ni Mayahudi na nani? Manasara. Kanu yattakhidhuna qubura anbiyaihim masajida, walikuwa wanayafanya makaburi ya manabii wao kuwa ni misikiti. Ala, tambueni, fala tattakhidhu alqubura masajida, msithubutu kuyafanya makaburi kuwa misikiti. Fa inni anhaakum an dhalika, mimi ninakukatazeni kufanya hilo jambo. Huyu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa utaona maajabu pamoja na hizi hadithi na dalili ambazo ziko wazi kabisa katika Sahihain, utaona maajabu. Wapo watu wanaona hii ndio ibada kubwa kweli kweli, na kwamba mtu anayepinga hili huyu sio Muislamu, wanamkufurisha. Hayo ndio maajabu Ya namna ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anavyoziba mioyo ya watu isiweze kupata haki, pamoja na kwamba haki iko wazi na pengine wanasoma mambo haya lakini hayawaingii katika mioyo yao. Nasallallahu salamata wal afia. Hapa yanafuatia maelezo ambayo yanaelezwa na Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah. Anasema faqad naha anhu fi akhir hayati, hakika Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam amezuia kuyafanya makaburi ya watu wema. Kama kaburi la nabii limezuiwa kulijengea msikiti, itakuwaje kaburi la shekhe wako? Shekhe wako, yani kama kaburi la nabii limezuiwa usilijengee msikiti, itakuwaje kaburi la shekhe wako? Itakuwa ni zaidi ya hapo. Mimbabi aula, mimbabi aula, usijengee kaburi la shekhe wako msikiti kama wanavyofanya watu wa bid'a, masufi na mfano wao. Kwa hiyo hili jambo amelikataza Mtume sallallahu alaihi wasallam juu yake katika uhai wake wa mwisho mwisho kabisa, amekataza hili jambo. Thumma innahu la'ana, kisha baada ya hapo Mtume akawalaani. Wa huwa fi siyaq, amewalaani akiwa yeye katika kukielekea kifo, na wakati huo hiyo hali ni nzito sana mtu anakuwa nayo, lakini bado Mtume alifanya hivyo. Man faalahu, amemlaani atakayefanya hicho kitendo. Kisha akabainisha ili ifahamike vizuri, ikisemwa kujenga kulifanya kaburi kuwa msikiti, sio tu kwa kulijengea peke yake, la ukaweka kuta, sio hivyo, bali wassalatu indaha min dhalika, kuswali kaburini inaingia katika kulifanya kaburi kuwa msikiti. Wassalatu indaha min dhalika, kuswali katika kaburi inaingia katika kulifanya kaburi kuwa nini? Msikiti. Wa in lam yubna masjidun, hata kama msikiti hautojengwa. Wa huwa maana qawliha, na hiyo ndio maana ya kauli yake Bi Aisha aliposema katika hadithi, khushiya ay yutakhadha masjida, ilihofiwa lisije likafanywa kaburi la Mtume kuwa msikiti, yani kwa maana kwamba wasije wakaswalia katika kaburi lake. Fa inna sahabata lam yakunu liyabnu hawla qabrihi masjida, hakika ya masahaba hawakuweza kabisa wao kufanya kitendo cha kujenga pembezoni mwa kaburi la Mtume msikiti. Maswahaba hawakuweza kufanya jambo hilo, wasingefanya na wala haiwezekani wakafanya, kwa sababu ya makemeo mazito mazito na makatazo mazito ambayo wameyasikia kwa nani? Kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hapa imekusudiwa kule kuswali, sio tu kuweka kuta. Masahaba wasingeweza kujenga kuta. Hapa imekusudiwa pia kuswali katika lile kaburi. Wa kullu mawdhi'in qusidat as-salatu fihi, na kila eneo lolote lile ambalo kutakusudiwa kuswali katika eneo hilo, faqad tukhidha masjidan, basi hilo eneo limefanywa kuwa msikiti. Bal kullu mawdhi'in yusalla fihi, kila eneo ambalo watu wanaswali katika eneo hilo, yusamma masjidan, hilo eneo linaitwa msikiti. Sawa sawa, umeswali kwa muda mfupi, imetokea dharura, umesafiri, umefika njiani, muda swala umefika, ukatafuta sehemu ukaswali, sawa, ukatafuta sehemu ukafanyaje?
Swali kibarazani, nje, uwanjani, kwenye majani, basi hiyo sehemu uliyoswali hiyo, wakati huo unaswali, inaitwa nini? Umeifanya kuwa nini? Msikiti. Umeifanya kuwa msikiti. Na dalili ni kauli yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema, ju'ilat liyal ardhu masjidan wa tahura, imefanywa kwangu mimi ardhi yote kuwa ni msikiti na tahara. Kwa ardhi yote ni msikiti, yote ni msikiti, isipokuwa yale maeneo yaliyotolewa ambayo hayafai kuswaliwa kama sehemu ya najis au makaburini. Lakini tofauti na hapo, basi maeneo mengine yanakuwa ni msikiti, mtu anaruhusiwa kuswali. Wali Ahmad bisanadin jayyidin an Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu marfu'an, kwa Ahmad bisanadin jayyid, kwa sanadi ambayo ni jayyid kutoka Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu marfu'an, anna min shirari an-nas. Hadithi inasema anna min shirari an-nas, katika waovu wa watu, man tudrikuhum as-sa'atu wa hum ahya, ni wale ambao kiyama kitawakuta wakiwa hai. Kiyama kitawakuta wakiwa hai. Na maana ya kiyama kitawakuta wakiwa hai ni zile dalili kubwa za kiyama kubwa ambazo zinaonyesha kwamba kiyama sasa kimefika, kama vile kutoka yule daba mnyama, lakini pia kama vile kutoka juu mashariki kwenda magharibi. Hizi ni dalili za kiyama, maana kiyama hicho. Kwa hiyo wale watakaokutwa na dalili hizi za kiyama, hawa ni shirarul khalqi. Ni dalili kwamba hawa ni viumbe waovu, ni waovu wa viumbe wote. Walladhina yattakhidhuna alqubura masajida, pia katika hukumu hiyo ya shirarul khalqi wanaingia wengineo ambao wanayafanya makaburi kuwa misikiti, au pia wanaingia katika hukumu hiyo ya kuwa wao ni nani? Shirarul khalqi. Kwa wameshirikiana katika hukumu moja, wale ambao wanafanya makaburi ya watu wema kuwa misikiti, hukumu yao ni sawa sawa na wale ambao kiyama kitawakuta wakiwa hai, ambao wameitwa kwamba ni shirarul khalqi. Rawahu Abu Hatim fi sahihihi. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, inatakiwa tuchukue tahadhari sana katika mlango huu, kwa sababu ni mambo yanafanywa wazi. Kama zamani alikuwa yanafichwa fichwa, sasa hivi yanadhihirishwa kabisa, na watu mioyo yao inazidi kuwa migumu, inazidi kususua. Ina maana utamwambia, atakusikiliza na atakuachia ulichomwambia, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala tayari mioyo ameshaigeuza. Kwa hiyo yeye tu lazima atafanya taawili. Tena taawili ni taawili ambayo ni fasid, taawili mbovu. Yaani utamsomea hadithi kama hii, pia atakutafsiria kitu kingine. Unaweza kumwambia kama nabii amekatazwa kujengewa msikiti, itakuwaje mtu wako, shehe wako mwema? Atakwambia shehe wangu mimi ni walii, na walii ni bora kuliko nabii. Afu ushahidi atakuletea kisa cha Al-Khadr na Musa alayhi salam, kwamba imeonekana Al-Khadr hakuwa nabii. Kwa kama kuna khilafu amekuwa ni nabii au sio nabii, isipokuwa alikuwa ni mtu mwema, ni mja mwema, ni walii wa Allah. Kwa hiyo Allah amemfadhilisha huyo mja juu ya nabii wake ambaye ni Musa, kwa maneno yao.
Kwa hiyo wakaona kwamba huyu walii ni bora kuliko nabii, kwa mashehe zao pia ni mawalii. Kwa hiyo kama imekatazwa kwa nabii, haiwezi kuwa dalili kukatazwa kwa walii, kwa sababu walii ni bora kuliko nani? Nabii. Haya ni maneno ambayo yanaleta watu gani? Bidaa, kwa lengo la kutetea bidaa zao. Kwa maana hizi dalili haziwaingii, wanatafuta njia ya kuzikwepa, ili mradi tu waendeleze mambo yao, na lengo lake sio kwamba ndivyo walivyoelewa hivyo, la, lengo lao ni kuendelea kuenzi ushirikina wa mababu zao. Inna wajadna abaana ala umma wa inna ala atharihim muqtadun. Ndio hivyo, sisi tumewakuta baba zetu hapo katika mila hii mila hii, na sisi katika athari zao, zile hatua walizopita, ndipo ambapo sisi tunapita. Hiyo ndiyo hoja, hakuna nyingine, hakuna nyingine. Katika hizi hadithi na hizi dalili kunapatikana faida na masail. Ya kwanza, alula ma dhakara ar-rasulu sallallahu alaihi wasallam fi man bana masjidan ya'budu Allah fihi 'inda qabri rajulin salih walau sahhat niyatul fa'il. Miongoni mwa faida ambazo tunazipata hapa ni yale ambayo ameyataja Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam juu yake kwa yule ambaye amejenga msikiti, ya'budu Allah fihi, anamwabudia Allah katika msikiti huo, lakini wapi? Katika mazingira gani? Inda qabri rajulin salih, kwenye kaburi la mtu mwema. Yani kwenye huo msikiti kuna kaburi. Kwa hiyo kuna mambo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameyataja kwa mtu anayefanya hivi. Kuna mambo kayataja kwamba huyu mtu ana sifa gani, wala usahat niyatul fa'il, hata kama nia ya huyu mfanyaji aliyefanya hichi kitendo ni nzuri. Tumeona kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam dhakara annahum shirarul khalqi inda Allah, ametaja kwamba wanaofanya hivi ni waovu wa viumbe. Shirarul khalqi inda Allah, ni waovu wa viumbe mbele ya Allah. Walaanahum ala dhalika, na akawa amewalaani kwa hicho kitendo. Kwa na wewe ukijua msikiti fulani una kaburi, ukaambiwa tu bana, ule msikiti una kaburi, na wewe ukaenda kuswali kule, basi jua umebeba sifa hizi mbili. Sifa ya kwanza ni ipi? Muovu wa kiumbe, shirarul khalq. Na sifa ya pili laana, umebeba laana. Unapoenda kuswali kwenye huo msikiti, jua kama kuna vitu viwili wewe unaenda kuvichukua pale, na usifikirie kwamba umeenda kuchukua ibada ya swala na kwamba umeenda kujikurubisha kwa Allah, lakini jua umeenda kubeba sifa mbili. Moja ya kwamba wewe ni muovu wa viumbe, na sifa ya pili wewe umelaaniwa. Umefanyaje? Umelaaniwa kama walivyolaaniwa Mayahudi na Manasara. Kwa hiyo wale wote ambao wanafanya haya wameingia katika hukumu ya kuwa wao ni shirarul khalqi, na wameingia katika hukumu ya kwamba wao wapo katika laana ya Allah subhanahu wa ta'ala, kama vile walivyolaaniwa Mayahudi na Manasara kwa kitendo cha kuyafanya makaburi kuwa ni msikiti. Na inatakiwa uzingatie hapo. Sasa hivi tunazungumzia nini? Kulifanya kaburi kuwa nini? Msikiti, yaani ni sehemu ya kufanyia ibada. Hatuzungumzii kumwabudia aliyeko ndani ya kaburi. Inatakiwa hilo pia ulifahamu. Sawa? Hapa sasa hivi hatuzungumzii kumwabudia aliyemo ndani ya kaburi, ili asije kawa mtu akabadilisha maana kwamba kwani sisi tunaabudia. La, hatuzungumzii kuabudia sasa hivi, hilo jambo lingine. Swala la kumwabudia aliyemo ndani ya kaburi ni jambo lingine na hukumu yake nyingine.
Hapa anazungumziwa yule ambaye amefanya kaburi la mtu mwema kuwa ni sehemu ya kufanya ibada, na anayemwabudia ni Allah, lakini anaabudia kwenye kaburi la mtu mwema. Na ujue yule anayeabudia kwenye jiwe, akaabudia kwenye jiwe au mti, sawa, na akafanya ibada kwenye mti, mti fulani ameutukuza, akaona una utukufu, akaona afanye ibada pale kwenye ule mti, kwamba ule mti una utukufu. Au mtu akaenda kufanya ibada kwenye jiwe, akaona kwamba lile jiwe lina utukufu, ndio maana anafanya pale ibada. Huyu mtu ana nafuu sana kuliko anaenda kuabudia kwa mtu mwema, kuliko mtu anaenda kuabudia kwa nani? Kwa mtu mwema kama vile nabii au watu wengine ambao walikuwa wema kipindi cha uhai wao, kwa sababu huyu mtu atakuwa anaona kabisa kwamba yale ambayo anayafanya pale katika kaburi moja kwa moja yanafungamana na yule aliyemo ndani ya kaburi. Itakuwa ni sababu ya yule wa kaburini kumsaidia yeye katika baadhi ya haja zake. Atakuwa na fikra hizo, na ni rahisi sana mtu huyu kuingizwa kwenye ushirikina baada ya hapo, kama tulivyosema kwamba ni njia ya nini? Ya shirki kufanya hivi. Athania, masala ya pili, annahyu anit tamathili, makatazo ya kuchonga masanamu. Maana kuchonga sanamu ni haramu. Kuchonga sanamu ni nini? Ni haramu. Na hapa inaingia ni picha. Picha, kuna zile picha za kuchora, zinaingia hadi picha za photograph, sawa? Hey, hata ukienda kwenye makanisa utaona amebandika pale Yesu. Maana kumchonga kwa gogo na kumpiga picha, maana ni mtu tu fulani ambaye aliigiza kama Yesu, wakamfanya huyo ndo awe Yesu. Kwa hiyo ndo mpaka leo huyo ndo wanamfanya kuwa ni Yesu, na ndio wanambandika wapi? Makanisani, picha yake ile. Hivyo hivyo na mama yake Maria, wana picha zao. Ukienda kanisani imebandikwa, wengine kwenye maofisi, sivyo? Wapo watu wanaoweka picha katika maofisi yao. Ile haitofautiani na sanamu, tofautiani ni picha, tofautiani. Kwa ni haramu kuweka picha hilo, hiyo ifahamike. Naam. Wa ghildhu al-amri fi dhalika, na uzito wa jambo katika hilo, kwamba inapelekea kwenda katika shirki. Utaanza kumwabudia huyo mtu, utaanza kumwabudia baadaye, unambandika pale ukutani, kwa kila siku ukimuona labda anakuhamasisha jambo fulani, mwisho wa siku kama sio wewe basi kizazi chako watakuja kumwelekezea ibada. Na nikasema picha hapa sikusudii video camera, sio sijaingiza, sawa. Picha nakusudia ni ile sura ambayo ma yataharak, haina haraka, haina nini, haina haraka. Hicho ndicho nilichokusudia. Naam. Athalitha, faida ya tatu, alibratu fi mubalaghatihi sallallahu alayhi wasallam fi dhalik, mazingatio katika kufanya mubalagha, yani ametumia nguvu kubwa tena iliyopitiliza mpaka kwenye wakati wa kifo chake. Mtume anasema hilo jambo. Sasa natakiwa ujue hapo kuna mazingatio makubwa katika hilo jambo ambalo Mtume ameitolea nguvu kiasi hicho. Kaifa bayyana lahum hadha awalan, angalia namna gani Mtume jambo hili amelibainisha mwanzoni kabisa, bado akiwa ni ana nguvu zake, ana afya, bado maisha yapo, jambo hili akawa amebainisha.
Thumma qabla mautihi bi khamsin, kisha akalibainisha tena kabla ya kifo chake kwa siku 5. Qala ma qala, aliyasema aliyosema kama tulivyoona kwenye hadithi. Thumma lamma kana fi siyaq, kisha alipofikia kipindi ambacho anakufa mtume wetu Muhammad salawatullahi wasalamu alayhi, lam yaktafi bima taqaddama, hakuridhika na yale ambayo tayari ameshayasema mwanzoni, hakuridhika na hapo, alisema tena vile vile. Hii ni kuonesha uzito wa jambo na ukubwa wa hili jambo na hatari yake, kwamba jamani, msifanye hilo jambo. Lakini bado watu wametia pamba kwenye masikio yao, hawasikii. Nasallallahu salamata wal afia. Arabia, masala ya nne, nahyuhu min fi'lihi inda qabrihi, makatazo yake mtume kunako kulifanya jambo hili kwenye kaburi lake, kabla an yujada alqabru. Kasema hayo makatazo kayaleta kabla hata kaburi lake lenyewe halijapatikana. Amekataza watu wasilifanye kaburi lake kuwa msikiti kabla hata kaburi lenyewe halijakuwepo, kuonesha ujumbe uzito wa jambo hili. Annahu min sunani alyahudi wan nasara fi quburi anbiyaihim, na tukapata faida ya kwamba mambo yalivyo ni katika mwenendo wa Mayahudi na Manasara kuyajengea makaburi ya manabii wao katika mienendo yao. Asadisa, la'anuhu iyahum ala dhalik. Masala ya sita, tumeona kwamba Allah amewalaani Mayahudi na Manasara kwa kitendo cha kufanya makaburi ya manabii wao kwa misikiti, na watakaofanya hivyo katika umma wake pia watakuwa wameingia katika hukumu hiyo. Asabia, anna muradahu sallallahu alayhi wasallam tahdhiruhu iyana an qabrihi, kwamba makatazo malengo yake Mtume Muhammad swalla salam ziwe juu yake kusema hayo ni kututahadharisha sisi kuto kufanya kaburi lake kuwa msikiti, tusije tukathubutu kulijengea kaburi lake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Thamina, masala ya nane, alillatu fi adami ibraz qabrihi, lengo la kuto kujengwa kaburi la mtume au lengo la mtume kuto kuzikwa sehemu za wazi, kama alivyobainisha Bi Aisha radhiallahu anha kwamba lengo la kuto kuzikwa mtume sehemu za wazi ni ili wasije watu wakajengea kaburi lake au wakaliswalia wakafanya kuwa ni msikiti. Ndio lengo lilopelekea mtume asizikwe sehemu za wazi. Tasaa, fi maana intikhadhihi masjida, maana ya tisa ni ile maana ya kulifanya kaburi kuwa msikiti. Tumejua kwamba miongoni mwa maana ya kulifanya kaburi kuwa msikiti ni kule kuswali katika kaburi lile, kaburi lile ukienda ukaswali pale, yaani ina maana wewe umelifanya lile kaburi kuwa msikiti, sio mpaka ujenge kuta, sawa? Na hapa haingii ile swala ya kaburini, swala ya mtu ambaye anaenda kumswalia mtu wa kaburini, mtu amekufa akienda kusimama pale mbele ya kaburi akaswali, ile swala maalum inaitwa salatul janaza. Ni swala maalum inaitwaje? Salatu janaza, ambayo pia sisi tunaiswali tukiwa tunamweka hapa nani marehemu hapa mbele yetu, tunaswali swala maalum, na hii ni dua tunamwombea nani? Yule aliyomo ndani ya kaburi. Kwa hiyo usije ukatumia hiyo kama ndo dalili ya kufaa kuswali makaburini, katika makaburi ya watu wema.
Naam. Al-ashira, masala ya 10, annahu qarana baina man ittakhadhaha masjidan, ya kwamba yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam juu yake ameweka pamoja au ameambatanisha baina ya yule anayelifanya kaburi kuwa msikiti, wa baina man taqumu alayhi saa, na baina ya yule ambaye kiyama kitasimama akiwa hai. Fadhakara aldhari'ata ila shirki, akawa ametaja njia inayopelekea katika shirki, kabla wuquihi, kabla ya kutokea kwake, maa khatimatihi, pamoja na kutaja mwisho wake, pamoja na kutaja mwisho wake, ai khatimatu saa, yani mwisho wa kiyama ni nini? Ni shirki. Watu watafanya shirki mwishoni kabisa wa kiyama, watu watafanya shirki. Yani maana yake maisha ya mwishoni, watakao kuwepo mwishoni watakuwa ni washirikina, watafanya shirki na hapo na hawatomwabudia Allah na hawatotajwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kipindi hicho hakuna ambaye atakayemwabudia Allah, maana yake watu watakuwa ni washirikina. Alhadiyata ashara dhikruhu fi khutbatihi, ni kutaja kwake katika hotuba yake, kabla mautihi, kabla kufa kwake, bi khamsin, kwa siku tano. Jambo hili Mtume amelitaja, na hili jambo arraddu ala taifatayn, ni raddi, wanaradiwa makundi mawili yanaradiwa kwa jambo hili, kwa haya makatazo. Allataini, makundi ambayo huma asharru ahli albid'a, ni makundi ambayo ni ashari zaidi kuliko makundi mengine ya bid'a. Bal akhrajahum ba'd ahli alilm min al-72 firqa, bali baadhi ya ahli alilmi haya makundi wameyatoa katika jumla ya makundi 72 ambayo Mtume swalla salam juu yake alisema kulluha finnari, kwamba yote yataingia motoni, pamoja na kwamba ni watabakia kuwa ni Waislamu, na maana ikiwa ina maana kwamba wataingia motoni, lakini watakuja kutoka kuingizwa peponi, kwa sababu wamekufa wakiwa Waislamu, ila wataadhibiwa na moto kwa sababu ya bidaa zao. Sasa katika haya makundi 72 wanachuoni wameyatoa makundi mawili kwamba hayamo katika 72. Kuyatoa humo kwa maana ya kwamba hawa sio Waislamu kabisa, sio Waislamu kabisa. Haya makundi haya si Waislamu hawa, maana bidaa yao ni bidaa kubwa inaowatoa katika dini, inaowatoa katika Uislamu. Kwa hiyo wao hawaingii katika makundi 72 ambayo ni makundi katika makundi ya Uislamu. Haya makundi ni yapi? Wa humu rafidha. Kundi la kwanza ni ar-Rafidha, kundi katika makundi ya Kishia, na kundi la pili al-Jahmiya, ni kundi la al-Jahmiya. Wa bisababi ar-Rafidha, na hii ni kwa sababu hawa marafidha hawa hadatha shirku wa ibadatu al-quburi, wamezusha uzushi kubwa wa ushirikina na kuyabudia makaburi. Kama mnavyojua kwamba wamefikia kumuita Ali kwamba ni Allah, hili linafahamika kwa Mashia, wamefikia kumuita Ali kwamba ni Allah, na wamepitiliza kuwatukuza ahli albaiti na wamewajengea misikiti, na ndio desturi ya Mashia hawa, hasa hawa Rafidha. Sasa wao wameingia katika hukumu ya wale shirarul khalq ambao wamejengea makaburi ya watu wema misikiti, na wao wametoka kabisa katika makundi 72, kwani wamefikia kuwaabudia na kuwapa nafasi ya uungu, Wakawa wametoka katika Uislamu hawa Mashia Ar-Rafidha. Tumeelewana vizuri? Naam, maana tumesema kumbukeni ule mlango wa mwanzo kabla ya huu unaosema kwamba sababu anna sababa kufri bani Adam wa tarkihim dinahum huwa alghuluw fi salihin, kwamba sababu ya kukufuru wanadamu, kukufuru maana yake ni kutoka kwenye Uislamu, sawa, na kuacha dini yao ni kufanya ghuluu kwa watu wema. Sasa ndilo jambo lilowakuta Mashia, wakafanya haya mambo ya kuwatukuza Ahlul Baiti mpaka jambo hili likawachomoa kwenye Uislamu, wakawaabudia hawa Ahlul Baiti. Wa ibadatu alquburi wa hum awwalu man bana alaiha masajida, na hao ndio wa kwanza kuwajengea makaburi misikiti. Na kuna Jahmiya. Hawa Jahmiya ni kundi ambalo linasibisha kwa Jahm ibn Safwan, ambao wao miongoni mwa itikadi zao wanaitwa al-Mu'attila. Hawa ni nufatu sifati llahi wa asma'ihi. Hawa wanapinga sifa za Allah, wanapinga sifa za Allah na majina yake. Kwa hiyo hii hadithi hii imekuwa ni radi pia kwa Jahamia kupitia yale maneno aliyoyasema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama, fa inna Allaha qad ittakhadhani khalilan, hakika Allah amenifanya mimi kuwa nani? Kipenzi wa ndani. Maana hii ni sifa ya Allah kumfanya mtu kuwa kipenzi, maana Allah naye anapenda, ana sifa ya kupenda. Kwa hiyo ina maana Jahmiya ambao wanapinga sifa za Allah, hili jambo nalikataa. Tumeona vizuri? Kwa hiyo hii hadithi ni radi kwa nani? Kwa Jahmiya wanaopinga sifa za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia hii hadithi ni radi kwa nani? Kwa marafidha ambao mashia ambao wanafanyaje? Wanayajengea makaburi ya watu wema msikiti. Tumeelewana vizuri? Naam. Faida ya 10, ma buliya bihi sallallahu alayhi wasallam min shiddati an-naz'i. Tunaona hapa mtihani aliopewa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtihani wa kutolewa roho kwa uzito, yani roho yake imetolewa kwa uzito. Ni mtihani mtume kapewa, kwa maana ya kwamba yeye mtume wetu Muhammad salawatullahi wasalamu alayhi analo daraja kubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na watu waliokuwa na mitihani mizito zaidi katika dunia hii ni manabii. Watu walio kama nyinyi binadamu, kama nyinyi wanadamu mnapewa mitihani, basi ambao wana mitihani mizito zaidi ya mitihani mlionao ni nani? Ni manabii. Inna ashadda an-nasi balaan al-anbiya, hakika watu wenye mabalaa mazito zaidi katika viumbe ni nani? Ni manabii. Thumma al-amthal fal-amthal, kisha wanafuatia wengineo wanaowafuatia katika uchamungu katika viumbe wengineo. Kwa hiyo yubtala al-abdu hasba imanihi, yubtala al-abdu hasba imanihi, mja hupewa mtihani kulingana na imani yake. In kana fi imanihi shidda shuddida fi ibtilaihi, ikiwa imani yake ni kubwa, ana imani kubwa, basi na mtihani yake pia inakuwa ni mikubwa. Wa in kana fi imanihi riqa ruqiqa fi ibtilaihi, Na ikiwa pia imani yake ndogo, huyu mtu ana imani ndogo kidogo tu, basi pia hata mitihani yake pia inakuwa ni midogo. Kwa hiyo usione ajabu kusikia kwamba mtume alipewa mtihani wa kutolewa roho kwa uzito kwa sababu ya nafasi aliyonayo mbele ya nani? Ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na mifano ni mingi ambayo tunaiona pia hata katika manabii ambao nao walipewa mitihani mikubwa mizito. Nasallallahu salamata wal afia. Athalithata ashara, masala ya 13, ma ukrima bihi min al-khulla, ma ukrima bihi min al-khulla, ni utukufu aliopewa mtume, utukufu aliopewa mtume kwa kupewa mapenzi ya ndani na Allah. Utukufu aliopewa mtume kwa kukirimiwa, kwa kupewa mapenzi ya ndani. Kwa Allah akamchagua kuwa khalil wake, kama vile alivyomchagua nani? Ibrahim alayhi salam. Ni mtihani. Kwa mtihani Allah kadri ambavyo mja wake anakuwa karibu zaidi ndivyo anapompa mitihani mikubwa. Angalieni Ibrahim alayhi salam namna alivyopewa mtihani. Familia yake, baba yake, familia yote wakawa ni washirikina, si ndivyo eh? Yote akawalingania waachane na shirki, lakini majibu waliompa ni yapi? Tena baba yake mwenyewe anamwambia kama hautoacha tutakupiga mawe na tutakufukuzilia mbali hapa. Huyu ni baba mtoto. Sasa wewe kama unajiona una mitihani unayo hapa katika ulimwengu, basi ujue kuna manabii umepata mitihani zaidi ya hiyo. Lakini huyu huyu Ibrahim alayhi salam ndio ambaye alitupwa ndani ya moto, yani walitaka kumtia moto, si ndivyo? Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya da'wa tauhid, si ndivyo eh? Sababu alikuwa analingania watu katika tauhid, na hii tauhidi ndio ina maadui wengi sana katika ulimwengu, na vita vilikuwa vinapiganwa zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, vile vita vyote vilikuwa kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya tauhidi, sio vitu vingine. Tauhidi, kwamba watu hawataki tauhidi. Kwa hiyo wewe ukitaka upigane vita, upambane na watu, upoteze uhai wako, upoteze raha yako, basi wape watu tauhidi. Kwa tauhidi ni jambo la muhimu sana kwa Muislamu, kwa mwanadamu, na sheitani anajitahidi kila njia kuwatoa watu katika tauhidi, kuwapa kila namna ya vishawishi, kila namna ya shubha, ili awatoe watu katika tauhidi. Na tauhidi ni maumbile ya mwanadamu kumjua Allah mmoja kwamba ndiye anastahili kuabudiwa, na ni nyepesi kujia katika moyo. Lakini pamoja na hivyo, utaona watu wengi hatuifati tauhidi ambayo ndio lengo. Kwa hiyo tunaona kwamba mtu anapozidi kuwa karibu mbele kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, daraja yake inapozidi kupanda zaidi, basi na mitihani yake inafanyaje? Inakuwa mikubwa. Na kama ilivyokuja katika hadithi ya kwamba idha ahabba Allahu 'abdan ibtalahu au yusib minhu au kama qala sallallahu alaihi wasallam, kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala akimpenda mja wake, akimpenda, basi huwa anampa mitihani. Anampa nini?
Mtihani, ima katika nafsi yake, yani maradhi, au anampa mtihani katika mali, yani ufakiri, au anampa mtihani katika familia, yani kufiwa na watoto na wake. Na hii mitihani yote Mtume kaipata. Na maisha ya mwanadamu yapo katika mambo matatu: nafsi yake, mali na nini, na familia. Na hii mitihani yote Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kafanyaje? Kaipata. Ukija kwenye maradhi, Mtume alikuwa anapatwa homa kali, na kuonesha ukali wa homa ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alikuwa akiwaambia masahaba kwamba ikiwa nyinyi mmoja wenu atapatwa na homa kali kuliko nyote, yani yule ambaye katika nyinyi umma wangu ndio anakuongozeni namba moja kwa kupata homa kali, basi ukimchukua huyo mmoja huyo ambaye anawazidi wote kwa homa kali, ukienda hospitali ukaambiwa una homa kali, sawa, basi mtafute yule ambaye anawaongozea watu duniani katika homa kali, alafu uzidishe mara mbili, ndio homa alikuwa anaipata nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huwezi kumfikia katika balaa. Ukija kwenye upande wa familia, Mtume alifiwa na watoto wake wakafa wote wote, kabakia Fatima, naye hakuchelewa. Baada ya Mtume kufariki naye akafuata, sawa eh? Bali wengine walikufa wakiwa wadogo wadogo, kina Ibrahim, kina Qasim walikufa wakiwa wadogo. Na hii ni balaa ambayo tunalijua sisi, mtu akifiwa mtoto anakuwa katika hali gani? Balaa hili limempata nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukija katika wake, Mtume kafiwa na mke wake kipenzi, tena wa kwanza kabisa, ambaye ndio alikuwa anamtuliza, anamshauri, Bi Khadija, si ndio? Sasa ni balaa gani ambayo Mtume hajalipata? Ukija kwenye mali, Mtume alikuwa ni maskini, alikuwa ni maskini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mpaka Bi Aisha anasimulia kwamba ilikuwa inapita miezi miwili hawali isipokuwa vyeusi viwili, al-aswadain. Miezi mingapi? Miwili. Atamru walma, tende na nini na maji, ndio chakula. Sasa wapo watu wanafanya taawili, wanasema hey, mtu anaishi vipi na tende na maji? Inawezekana tende zao zamani zilikuwa kubwa hivi, ndio maana akawa anaweza kuishi. Hizo taawili ni za kwako wewe, lakini makusudio ya kusema hivyo ni kuashiria ya dhiki ya maisha ambayo alikuwa nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mpaka siku moja Mtume anatoka usiku, ana njaa, anakutana na Abubakar na Umar, anawauliza wanaenda wapi? Ambaye wanatafuta chakula. Wote wana njaa na wamekutana. Lakini Mtume amekufa ikiwa dir'i yake, dir'i ile ngao, si unajua ngao ya vitani na kuzuia zile mikuki na mishale isiingie katika mwili. Mtume amekufa ikiwa dir'i yake ameiweka rehani kwa Yahudi, Myahudi. Kuweka rehani kitu ina maana kwamba mimi nikupe hii simu, sawa eh? Alafu uniazime 500,000. Inawezekana wewe huna imani na mimi kwamba nitakupa 500,000. Sasa ninakupa simu ambayo thamani yake ni shilingi ngapi? 500,000. Nikikosa 500,000 utauza simu uchukue nini? Pesa yako. Tumeelewana? Kwa hiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekufa akiwa ameweka rehani dir'i yake kwa Myahudi, kuonyesha kwamba alikuwa na shida, alikuwa maskini. Sasa kimebakia nini? Kilichobakia ni kitu gani? Kwa hiyo ina maana kila shida zimempata nani? Mtume Muhammad Sallallahu alaihi wasallam. Zimempata, na hiyo ni kutokana na kwamba Allah amempenda sana, kama tulivyoona hapa kwamba Allah akimpenda mja anafanyaje? Anampa mitihani. Kwa hiyo ukiona mitihani usitafsiri vibaya, tafsiri hivi, tafsiri hii uliyoiona hapa. Kwa hiyo na huu mtihani uliouona hapa, Mtume alipewa mtihani wa kutolewa roho kwa uzito, ni kwa sababu ya namna gani Allah anavyompenda, ili huko akhera aje ampe malipo makubwa zaidi. Nasallallahu salamata wal afia. Arabiata ashara, masala ya 14, at-tasrihu bi annaha a'la min al-mahabba. Kumewekwa wazi hapa kwamba haya mapenzi ni zaidi ya mapenzi ya kawaida. Kwa nini imekuwa hivyo? Kwa sababu zimekuja hadithi ambazo Mtume ameweka wazi kwamba anampenda Bi Aisha, na hadithi zingine zimekuja kuonyesha kwamba Mtume anampenda nani? Abu Bakar Siddiq, si ndivyo? Sasa kwa nini hapa aoneshe kwamba mapenzi yake hawezi kumpa mtu yeyote, hali ya kuwa kule Aisha aonesha kwamba anampenda Bi Aisha, anampenda Abu Bakar na wengine katika maswahaba. Hii ni dalili ya wazi kwamba mapenzi anayompenda Bi Aisha na anayompenda Abu Bakar ni tofauti na mapenzi anayopendwa nani? Anayompenda Allah Subhanahu wa Ta'ala, tofauti, yani zaidi ya hayo. Sawa? Na hapo unaona kabisa ametajwa Bi Aisha na Abu Bakar, na Aisha ni mtoto wa nani? Abu Bakar. Al-khamisata ashara at-tasrihu bi anna as-siddiqa afdalu sahaba. Hapa kumewekwa wazi kabisa kwamba Siddiq, Abu Bakar Siddiq ni mbora wa maswahaba, kwa sababu ndiye Mtume aliyemtaja kwamba kama atachagua kipenzi atamchagua nani? Abu Bakar. Kama atachagua mpenzi wa ndani zaidi basi atamchagua Abu Bakar, basi akataja huyo tu. Hii ikaonyesha kwamba Abu Bakar Siddiq ni mbora wa sahaba, huwa afdalu nnasi ba'da al-anbiya. Abu Bakar ni mbora wa watu baada ya manabii. Yani ukiwatoa manabii anayefuatia kwa ubora ni nani? Abu Bakar Siddiq. Katika umma zote, sio umma peke yake huwa Muhammad, la, katika umma zote wanaomzidi Abu Bakar ubora ni manabii tu, na baada yao anafata yeye radhiyallahu anhu. Na asadisata ashara al-isharatu ila khilafatihi, masala ya mwisho na ya 16, kuna ishara hapa ya kuwa Abu Bakari ndiyo anatakiwa awe khalifa baada ya nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ishara hii ni ya wazi kabisa, sababu yeye ameonyesha kabisa kwamba mtu ambaye amemtanguliza baada yake ni nani? Ni Abu Bakar. Yani baada yake yeye ni Abu Bakar. Kwa hii ni ishara ya kwamba Abu Bakari huyu ndiye anayefaa kumfuatia mtume katika ukhalifa. Ishara ndio hiyo wazi. Kwa hiyo hakuna haja ya kuleta maneno kama wanayoleta Mashia. Na sisi tushawajua wa Mashia kwamba lengo lao ni kuiharibu nini? Ni kuiharibu dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuwatoa watu katika Uislamu na wawapeleke katika dini yao ya Ushia. Kwa maana Ushia ni dini, sio dhehebu. Wewe kusikia Washia wanazungumza wanafikiri wanaita dhehebu. Dini wao wanaita dini. Ashazungumza haya Jalala mwenyewe kwa sauti, kwa maneno yake kwamba dini ya Ushia, si ndio? Masufi wanaita wao ni dini kwao, dini ya usufi. La, wanaita dhehebu wao wanaona ni dhehebu, si ndivyo? Dhehebu. Lakini Shia wanaona kwamba yeye ni dini na wanataka watu wote wawe Mashia. Kama wataweza kufanya hivyo, kuwafanya watu wawe Mashia, sababu wanaona ya kwao ni dini. Kwa hiyo wamekuja kuwatoa watu katika Uislamu kuwaingiza katika Ushia. Nasallallahu salamata wal afia. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana Wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Hii ni Wajawema Online TV. Hapa ni elimu tu.